Remix imetoka. Yule ni wimbo wa zamani sana wa AY. Yule nampenda sana jinsi alivyo, yule nampenda sana jinsi alivyo, yule. Na ni moja kati ya nyimbo kubwa sana ambazo zishawahi kutolewa na AY. Lakini this time around tumeona amefanya remix na Marioo, na Marioo kaua. Sharo sana kwa Omari. Mimi sina doubt na Omari kwenye swala la uandishi kabisa. Yule jamaa amejaliwa kipaji cha pekee kwenye uandishi. Kwa sababu kuweza kuteka watu, unajua wakati hamna kazi ngumu sana kama mziki. Naimba mziki nikateke watu wanisikilize mimi, ni kazi kubwa sana ambayo inahitaji akili kubwa sana kusoma psychology ya watu. Watu wanataka mziki wa namna gani, kwa wakati gani, inahitaji uwe IQ kubwa sana. Sasa ukisha win hiyo, na ndio maana sio kila msanii anafanikiwa hicho. Lazima tumpongeze, shout out sana kwa Omari. Umewini katika hicho. Mimi tu concern yangu na Omari huwaga ni international. Hapa kiukweli siwezi kusema hapa, hapa lazima imenufaisha Omari kwa sababu pia inampa respect. AY ni msanii mkubwa sana. Inakupa respect kubwa sana kwenye game, lakini pia kwako unajaribu kutengeneza career yako. Unajaribu kutengeneza, kukuza career yako. Kupewa collab na msanii kama AY, hiyo ni heshima kubwa sana ambayo kakupa. AY anakupa collab, respect bro. Kwa hiyo shout sana kwa Omari, na mimi naamini AY inawezekana pia ni shabiki yako mkubwa sana. Sana. Ila mimi concern yangu na Omari huwaga ni nje tu, kwa sababu kule ndio ambao kuna market kubwa, kule ndio kuna soko kubwa la muziki, na ndio wasanii wanapokuwa wakubwa na tasnia yetu inakuwa kubwa zaidi. Kwa market ya nje Omari bado hajawini na bado ana struggle sana kuiwini hii market ya nje. Hakuna kitu ambacho Omari atafanya kuja kuprove kwa Watanzania kwamba yeye he is a big nothing. Ashafanya kila kitu na ni mkubwa Afrika Mashariki. Kwa kiukweli hiyo ni sharo sana kwa Omari, amefanya collab na msanii sahihi kiukweli. Yaani kwa heshima ya AY na hii game ya Bongo Flava kafanya collab sehemu sahihi kabisa. Yaani hiyo hakuna doubt. AY ni miongoni mwa wale wasanii ambao light mimi ningekuwa na mamlaka ningetengeneza tuzo ya heshima kwa ajili ya wale watu. Unaona wasanii wanatamba international, hawa wanatamba international. Msanii aliyofungua hiyo milango ni AY. Hawa wasanii wote akina Biggie, akina Alikiba, akina nani, hawa wanakuja sasa hivi, AY kashafanya. Kashafanya vingi. Mimi ningekuwa na mamlaka na nguvu kwenye mamlaka, msanii kama Professor J, AY, Feruz, yani wasanii wale wa zamani wa zamani wale wangetengenezewa tuzo ya heshima kwenye hizi tuzo za TMA Tanzania, Tanzania Music Awards, wangetengenezewa tuzo ya heshima. Yaani unaotengeneza tuzo ya heshima kwa hao watu ambao walisafisha na kuchonga njia Bongo Flava kimataifa. Kiukweli wasanii wengi wamefanya mambo makubwa, lakini angalia waliofanya vitu vikubwa zaidi kwa mtu kama AY. AY bro ndo kasafisha kila kitu. Yule kafanya collab mpaka na Sean Kingston. Mimi naweza nikasema AY ndio aliohamisha muziki huu wa Bongo Flava kaupeleka huku nje ya Tanzania, kwa sababu ndio walioleta mambo ya wasanii waanze kufanya kazi na kina Ogopa Kenya, Ogopa DJ, Ogopa Record Kenya, wasanii wa nje. Yani AY ndio alifungua milango kimataifa yani. Yani akina DJ Martin wale kutoka Nigeria, yeye ndo kaanza kufanya noka. Yaani kiukweli heshima kubwa sana kwa my brother AY. AY, ila shida ni kwamba Marioo kufanya collab na AY na kuipenda ngoma ya yule, hiyo ni challenge kwa hii generation. Yaani mnaona hawa kaka zenu walivyokuwa wanafanya ngoma zinaishi mpaka nyie mnazitamani. Mpaka nyie mnazitamani kwamba yo, nifanye remix ya mtu fulani. It means wale waliwapita sehemu kubwa. Waliwapita pakubwa sana, ndio maana nyie mnazitaka remix zao. Diamond kafanya remix na Mr Blue, Mapozi. Kwa quality ya mziki wa zamani ni kubwa kuliko quality ya mziki wa sasa hivi. Ila tu kwa sababu ndio mabadiliko ya dunia, hatuwezi kupingana nayo. Ila content ya zamani ni kubwa na ni bora kuliko content za sasa hivi. Kwa hiyo hii ni challenge kwa wasanii kama kina Marioo, kina nani. Najua na wewe unajua kwamba wewe mwenyewe unaheshimu content ya mabrother wa zamani. Hiyo ni kitu pekee ambacho nyinyi mnataka kukichukulia kama challenge kwenu. Kama msanii alifanya mziki miaka 10 na kitu imepita na mahadhi yake bado yanauza mpaka leo, alichozungumza bado kipo mpaka leo, Hazijawahi kuchuja. Ina maana hiyo ni challenge kwenu kama kizazi kipya, generation ya sasa hivi. Mziki wenu tunasikiliza baada ya miezi kadhaa hauna nguvu kabisa. Hiyo ni challenge kwenu. Lakini nyinyi ya mabrother miaka 10 na kitu 20 still bado mnazipenda mpaka sasa hivi. Ni challenge kwenu. Mnafanyaje mtengeneze content ambazo zitaishi kizazi kijacho waweze kuona content zenu? Hiyo ni challenge mlionayo kizazi hiki kipya. Challenge hiyo. Kama nyie mnavyowapa heshima mabrother, ifike hatua na nyie mtengeneze content ambayo itakuja kupewa heshima na vizazi vijavyo. Mtafanyaje na ngoma zenu zinachuja haraka? Kwa AY ni msanii ambaye alifungua yani milango kabisa ya international. Hivi unaona kina Diamond anafanya, kina Ne-Yo, kina Rick Ross, kina nani, kina nani. Yeye ashaifanya na wasanii kutoka Marekani kitambo sana. Yeye alikuwa yuko mbele ya muda. Ila tu unakuta hawa vijana kina Diamond kina nani, kuna sehemu tu wanafika ambao mabrother hawajawahi kufika. Nimeona clip ya AY juzi, tulitoka kuzungumza kwenye recap hapa kwamba Diamond ni msanii pekee kutoka Tanzania ameshawahi kuperform Blue Club Dubai. Of course alikuwa na Jux naye alienda pale. Ile ilizungumza hivyo, Blue Club ndio club kubwa Dubai ambayo wameperform akina Kanye West, Travis Scott, Burna Boy, Davido, Lil Durk, kina Lil Baby, naelewa mastaa wote, A-list ya mastaa duniani wameperform pale Blue Club Dubai. Sasa Diamond mwaka huu akaenda akaperform pale akiwa na Juma Jux pamoja na Zuchu, wakaperform Blue Club. Tukasema Diamond ndio msanii pekee kutoka Afrika Mashariki ambaye ameshawahi kuperform Blue Club, kwa sababu hatukuwa na taarifa. AY nimeona kaposti kasema 2018 yeye aliperform Blue Club Dubai. Okay. Hapo ndio wasanii wa kizazi kipya, new generation, wanapowapita mabraza. Mabraza walikuwa wanafanya mziki kwa kusahau kudocument. Kwa kusahau kudocument hizo klipu. Leo hii ukiingia mtandaoni popote pale uandika AY akiperform Blue Club Dubai, huwezi kupata. Lakini club Yesu ikaitwa wapi hii clip ya AY? Na huenda kuna wapo wengine. Huenda kuna wapo wengine washawahi kuperform pale. Unanielewa? Huenda wapo wengine sio tu AY. Lakini mmedocument hivyo vitu. Mmevihifadhi, mmerekodi, mmeweka wapi kwa ajili ya kumbukumbu? Ndio maana wenzetu huko wanatupita leo, ukiandika Michael Jackson kuperform labda Old Trafford au kuperform German mwaka 92, mwaka 90 na ngapi, zote wamezidocument, zote video zipo na zinaonyesha zote. Sasa wasanii wetu wakongwe, inawezekana pia kweli mkawa mnaumia kwamba hampewi heshima ambayo mnastahili, lakini kuna sehemu mlikuwa mna mess up. Hizi ni sehemu muhimu sana ambazo zinakuwekea kumbukumbu. Imagine leo watu wanamdisrespect AY, kumbe AY ashaye kuperform na watu hawajui, na hakuna sehemu yote kuna clip inaonyesha AY anaperform Blue Club Dubai. Hamjawahi kudocument. Wenzetu wana document, wanaweka hivyo vitu kama kumbukumbu, vizazi na vizazi vitakuja kuviona. Juzi Usher Raymond kaperform Super Bowl. Ukija kuangalia hiyo clip miaka 30 ijayo utaikuta ipo, wenzio wameweka kumbukumbu. Sasa wasanii wetu, ili kosa la nani? Alikiba asha perform wapi kule? One Music Festival London akiwa na P Square zile 2017 I think. Kumbukumbu zipo. Sasa 2018 ni juzi sana. Kwa nini hatukudocument vitu kama hivi? Tutavipata wapi tukitaka kuona ushahidi? Leo hii mwambie mtu azungumze AY aliwahi kuperform Blue Club Dubai, ili umwaminishe Mtanzania na mtu yoyote hata kama sio Mtanzania ni kweli AY aliperform, ushahidi uko wapi? Mpaka wewe clip umeitafuta ndugu yangu, umeiposti, sisi watu hawana. Ukiingia mtandaoni hapo huwezi kupata clip yoyote inaonyesha AY anatumbuiza Blue Club Dubai. Hakuna. Utakutana na kina Burna Boy, hakuna Davido, kina Chris Brown. Unaelewa eh? Sasa hizo zingine document tunazipata wapi?
Ndo sehemu pekee ambayo tulikuwa tunafeli ndugu zangu kwa kweli. Kwa huu ni lazima uangalie umuhimu wa kudocument vitu vyako, kuviwekea kumbukumbu, vizazi vitakavyokuja viendelee kutoa heshima kwa wasanii wakongwe. Leo hii watu wanamtaja Diamond kama ni msanii pekee, msanii pekee, msanii pekee kwa sababu ushahidi upo. Kila anachofanya anakuwekea. Kwa hiyo ukienda kusearch pale unakuta yeye. Ukienda kusearch pale unakuta yeye. Mimi juzi kuna mtu kaniambia baada ya kufanya ile recap kwamba Alikiba ni msanii mkubwa lakini hajawahi kupanda majukwaa makubwa. Na ukupa hiki. Alikiba ni msanii mkubwa lakini hajawahi kupanda majukwaa makubwa mengi. Kwa mfano ile la uzinduzi wa nini yule Super League Simba na Al Ahly, hilo hapo. Lingine aliperform One Music Festival ilifanyika London, ndio ile anakutana na P Square na Safu. Ile lingine. Lakini kuna mtu ananiambia tena, mtu wake wa karibu kabisa kanipigia simu kaniambia, wewe una taarifa na nini? Unajua Alikiba alishawahi kuperform O2 Arena. Mimi nikabaki, oh, O2 Arena. Nikamwambia okay, alishawahi kuperform O2 Arena? Kaniambia ndio. Mwaka gani? Hajui mwaka. Je, nipe clip akiperform O2 Arena? Hana clip. Sasa inawezekana Alikiba ndio msanii pekee ameperform O2 Arena kutoka Tanzania au Afrika Mashariki, lakini ushahidi uko wapi kwamba aliperform O2 Arena? Inawezekana akaperform lakini hakuna ushahidi. Hawakuwahi hata kudocument clip, hata waposti Alikiba akiwa O2 Arena. Hakuna. Wewe ingia hata mtandaoni andika Alikiba akiperform O2 Arena kama utaikuta. Siwezi kubisha. Lakini nitabisha kwa sababu hakuna ushahidi. Leo hii utaenda kumwambia Mtanzania gani Alikiba alitumbuiza O2 Arena, atakuelewa, na wakati hakuna hata clip, hakuna hata ushahidi. Kwa hiyo mwisho wa siku wasanii inawezekana mnakosa heshima ambayo mnastahili kwa sababu vitu vyenu hamuviweki kwenye kumbukumbu, hamuvidocument kuviweka mitandaoni kila mtu aone. Kwa mfano inawezekana ikatolewa tuzo au tuzo ya heshima au zawadi ya wasanii ambao walishai kuperform O2 Arena London, hawezi kupewa Alikiba kwa sababu hakuna ushahidi. Unanielewa? Yaani watu wanaandika tu wale perform kama Burna Boy, Davido, Wizkid, Asake. Lakini kumbe sisi tuna msanii ashaye kuperform O2 Arena na hakuna ushahidi wowote. So hiki ndo kinakuja kwa AY pia kwenye kuperform Blue Club Dubai. Kweli inawezekana Diamond sio msanii wa kwanza kuperform pale. AY ni msanii wa kwanza kwa sababu kaperform 2018, huu kaperform 2024, miaka 6 imepita. Si ndio? Kwa hiyo ina maana AY ni msanii wa kwanza kuperform Blue Club Dubai, lakini hakuna sehemu ambayo kuna ushahidi wa kuonyesha AY alitumbuiza pale. Ni clip ambayo yeye kaja kuiposti kupitia Instagram yake. Yeye ndo kaja kuiposti akasema, jamani, mimi ndio yule, baada ya kuona watu wanasema Diamond ndio msanii pekee ametumbuiza O2 Arena kutoka Tanzania na Afrika Mashariki. Yeye ndo kaposti ile clip. Sasa hiyo clip wewe unayo peke yako. Hakuna sehemu ambayo utawaaminisha watu ni kweli ulishawahi kuperform na wewe ni miongoni mwa wasanii wenye heshima kubwa kwenye industry ya Bongo Flava, uliofungua milango kimataifa kwa wasanii. Hizi tunazungumza leo wasanii kufanya collab kimataifa, wewe umefanya kitambo. Umeshawahi kufanya kitambo kipindi ambacho hakuna hata social media hazina nguvu. Si unanielewa? Ushawahi kufungua milango my brother, una heshima kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Heshima yako ni kubwa sana. Na ndio maana baada ya mimi kuona ile clip nikasema lazima nitazungumza jambo hapa. Kwa hiyo sasa hakuna ushahidi, na inawezekana AY umeperform sehemu zingine nyingi na kubwa ambazo hakuna msanii kutoka Tanzania ameshawahi kuperform. Yaani AY amefanya vitu vikubwa vingi ambavyo mimi nikianza kuzungumza hapa siwezi kuvimaliza. Lakini vitu vingine ambavyo kavifanya vikubwa havina ushahidi. Yaani yeye hakuwaza tu kwenye mfumo wa kudocument vitu hivyo. 2018 ni majuzi sana. Ni majuzi sana, mitandao ina nguvu kabisa. Mitandao ina nguvu, YouTube ina nguvu. Lakini hakuna sehemu umepost my brother. So hapo heshima watu watakupa vipi? So unaelewa? Kwa hilo ni tatizo. Na hili lililofundishwa kwa wasanii wengine. Kila unapokanyaga unafanya show, weka kumbukumbu. Weka kumbukumbu, kitasaidia vizazi vijavyo. Hizi taarifa watu wengi hawana.